Marufuku, ilikuwa ni shughuli haramu. Naomba tujiulize, je, ilikuwa haramu kweli? Je, kulikuwa na ukiukaji wa sheria kweli? Waheshimiwa waandishi wa habari, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, ya hii sheria iliyotungwa na Bunge la Tanzania, Kamishna Haji hana mamlaka na hakuwa na mamlaka ya kupiga marufuku shughuli ya Bavicha iliyokuwa imetolewa taarifa rasmi kwa OCD wa Mbeya mjini kama inavyotakiwa na sheria. Shosti Nyahoza ndio kabisa. Shosti Nyahoza, msajili wa vyama vya siasa, na mamlaka ya kutusajili, ya kutufuta usajili, ana mamlaka, lakini kwenye mikutano, ikifika swala la mikutano, Shosti Nyahoza au Jaji Mutungi au mtu mwingine asiyekuwa OCD hana mamlaka hayo. Tuelewane kwenye hilo. Kwa hiyo baraza, shughuli za Bavicha hazikupigwa marufuku na watu wanaojulikana na sheria za nchi hii. Na kama hazikupigwa marufuku na watu wanaojulikana na sheria za nchi hii, maana yake ni kwamba hayo matamko kwamba ni marufuku yalikuwa ni haramu kama matendo yao yaliyofuata yalivyokuwa haramu. Tukubaliane kwenye hilo. Na niendelee. Baada ya kuwa tumepata mwaliko, sisi viongozi na wanachama wetu sehemu mbalimbali tulijiandaa kwa safari. Wengine walikodi magari sehemu mbalimbali, wengine tulitafuta usafiri mwingine. Mimi, John Mnyika na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu tulisafiri kwa ndege siku ya tarehe 11 mpaka Mbeya, kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya. Na tulipofika Mbeya mjini majira ya saa 11 tulipokelewa na viongozi na wanachama uwanja wa ndege wa Songwe, na baada ya hapo tukaongozana na wenyeji wetu mpaka ofisi za chama kanda ya Nyasa, eneo linaitwa Kadege kama sikosei. Na tulipofika katika eneo hilo tulikuta viongozi na wanachama wengine wakiwa wanatusubiri ofisini. Kwa tuliingia ofisini tukapokelewa, tukasaini vitabu vya wageni na vitu kama hivyo, na hali mpaka hapo ilikuwa shwari, hakukuwa na dalili yoyote ya vurumai zilizokuja baadaye. Wakati tukiwa ndani ya ofisi tunapata maelezo ya maandalizi ya shughuli ya kesho, tukapata taarifa kwamba ofisi yote, eneo lote la ofisi limezingirwa na jeshi la polisi na askari polisi ambao kwa kweli walikuwa wamekuja kivita kabisa. Walikuwa wamevalia mavazi yao yale mnayofahamu. Walikuwa na silaha za moto na mabomu na fimbo na marungu na fimbo za umeme zile tesa. Walikuwa na pepper spray zile za kumwagia watu ndani machoni. Walikuja kivita, wakazunguka hizo ofisi sisi tulikuwa ndani. Na baada ya hapo RPC wa Mbeya anaitwa Kazuga aliingia ndani tulipokuwa, na akasema kwamba anataka azungumze na sisi viongozi tuliokuwa ndani. Mimi na viongozi wenzangu tulimkaribisha, na aliingia ndani yeye na RCO, Regional Crimes Officer wa mkoa wa Mbeya anaitwa Kantimbo nafikiri kama sikosei, na wasaidizi wao wawili. Tulizungumza na hoja ya RPC Kazuga ilikuwa kwamba anahitaji kumchukua Twaha Mwaipaya aliyekuwa ndiye kiongozi wa anayeratibu hizo shughuli za Bavicha kutoka makao makuu ya Bavicha Dar es Salaam, pamoja na makamu mwenyekiti wa Bavicha Moza Ali. Kwa RPC alituambia kwamba anataka awachukue hawa watu wawili, na tulimuuliza pale kwamba unawachukua, unawakamata au unawaitia nini? Na alisema anawaita kwa lengo la kuwakamata. Na tukashauriana pale kwa pamoja, yeye na sisi, kwamba kwa vile hawa ndio walikuwa viongozi wetu waliokuja, waliokuwa ni advanced team kutoka makao makuu, tulimuomba atupe muda ili wamalizie kutupa briefing, kutuelezea maandalizi. Halafu akishamalizia kutupa briefing ya maandalizi, basi aondoke nao. Na RPC alikubali, akatupa dakika 40. Tumezungumza, mule muda wa dakika 40 ulipopita, tulitoka pamoja sisi viongozi pamoja na hawa wawili Twaha Mwaipaya na Moza Ali, tukamkabidhi RPC Kazuga hao watu. Mpaka hapo amani ilikuwa imetawala, hakukuwa na vurumai yoyote. Baada ya hapo giza limeingia, kumbukeni, giza limeingia. Tumezingirwa na polisi wenye silaha nzito, ofisi nzima. RPC akatuambia hakuna kutoka nje, ingia, aliyeko nje hawezi kuingia. Ukitoka nje wanakukamata. Ukiingia ndani, ukijaribu kuingia ndani, ukitokea nje unakamatwa. Ndio maana katika taarifa ambayo mtakuwa mmeiona nilisema kwamba tumetekwa nyara, tumefanywa mateka kwa sababu tumezingirwa kila mahali na tumeambiwa ukitoka utakamatwa, ukiingia utakamatwa. Lakini mpaka hapo hakukuwa na fujo yoyote. Wakati tunaendelea sasa, tunakaa mkesha sasa, maana tulisema ni mkesha, hatuwezi tukatoka, watu hawezi wakaingia. Wakati tunajiandaa na mkesha, na mimi nilikuwa nimewaahidi kwamba nitawapa shule usiku kucha juu ya mambo ya nchi hii. Wakati tunajiandaa, polisi waliokuwa wamezingira ofisi wakaingia ndani, na waliingia ndani wakiwa sasa wanaanza kukamata watu. Walikuwa hawajaanza kupiga watu, na waliongozwa na Afande Kazuga RPC. Sasa sisi viongozi, nakumbuka Mheshimiwa Sugu na mimi mwenyewe tukamzungumza RPC, tukamwambia RPC, sasa hii shida ni nini? Ni nini? Mbona kama kunakuwa na fujo wakati umetuambia kwamba tusitoke na aliye nje asiingie? Wakati tunajadiliana na RPC namna hiyo, tukasikia kelele kutoka nje, kelele, sauti kubwa, na kelele hizo zinakuja na wanakuja polisi wengi zaidi ndani wakiongozwa na mtu ambaye baadaye nilikuja kujua ndiye kamishna wa operation na mafunzo Awadhi Haji. Na Awadhi Haji alipoingia alianza na RPC, alimshambulia RPC Kazuga kwa maneno makali sana mbele ya sisi raia na mbele ya mapolisi wake. Kaambia, wewe RPC, wewe ndio unawalea hawa. Hawa wanatakiwa wapigwe, washenzi hawa. Akamshika Sugu, akamshika Mheshimiwa Sugu shati. Sugu alikuwa amevaa t-shirt. Alimvuta kwa nguvu sana. Nafikiri sikuona kama, lakini nafikiri ilichanika ile t-shirt ya Sugu kwa sababu alimvuta, ilikuwa ni violently kabisa. Baada ya hapo sasa ndio tukaanza kipigo, kikaanza kwa kutumia marungu, kwa kutumia yale marungu ya umeme tesa, kwa kutumia pepper spray, watu wakapigwa sana na tukavurumishwa. Mimi nilikuwa na kamguu kangu, tukavurumishwa saa Ikawa vurumai. Kilichotokea kwangu angalau ni kwamba RPC Kazuga alikuja akanichukua akanitoa nje, akaenda akanikabidhi kwa RCO Kantimbo, akamwambia RCO mpeleke kwenye gari yake. Huku nyuma nimeacha kipigo kinaendelea, watu wamepigwa sana. Wakati nikiwa kwenye gari na watu wanapigwa huku, akatoka huyu afande Awadhi Haji, apiga kelele, anasema yuko wapi huyu? Yuko wapi huyo Lissu? Yuko wapi huyo kiongozi wao? Ikabidi ifuatwe kwenye gari ya RCO, nikatolewa kwenye gari ya RCO, nikapelekwa alikokuwa, akanyakua kofia yangu na miwani, alafu akaniamuru nipande gari. Sasa zile pickup za mapolisi zile za Land Cruiser, mnafahamu za wazi zile ambazo huwa wanaweka viti kwa nyuma. Kaniambia panda hiyo gari, nikamwambia afande siwezi, sina mguu wa kupanda hapa. Akaniambia kama huna mguu umekuja kutafuta nini hapa? Kwa hiyo kwa sababu sikuweza kupanda, akawaamuru wale askari waliokuwa pale wanibebe na kuniingiza kwenye bodi ya hiyo nani hiyo Land Cruiser. Kwa hiyo nilisukumizwa huko chini ya kwenye uvungu wa hivyo viti vyao.